Mungu ni mwema sana. Kama nilivyosema, hatuishi hapa. Kuanzia kesho tuko hapa ndani. Haleluya. Njoo na rafiki yako, njoo na yule ambaye mgonjwa, usikubali kumwacha nyumbani, mwambie twende, Yesu yupo. Haleluya. Na wakati mzuri sasa, ongeza makofi makubwa tunapokwenda kumleta mkurugenzi wetu wa Tebe, jimbo la Temeke, Mchungaji George Kibiki. Ongeza tena makofi. Haleluya. Haleluya.
Mengine baadaye. Makofi kwa Bwana Yesu. Basi kabla ya mambo yote niweze kuwakaribisha wanazoni, wachungaji wanazoni mahali hapa, wanazoni wa zoni ya Buza Vituka waje hapa, wachungaji wanazoni. Amina. Mike kae sawa hapo. Mike ipo tayari, okay? Hapa tuko upande wa kushoto, mwenyekiti atasema ni nani? Wewe ni nani katika zoni? Maana walioandaa mkutano usione vyaelea vimeundwa. Sema amina.
Amen.
Haya.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa James Mapunda, ni mchungaji lakini pia ni mwenyekiti katika zoni hii ya Buza Vituka katika kanisa letu la EAGT katika Tebe, waenezaji wa Injili na mafundisho sahihi ya neno la Bwana. Haleluya.
Amina.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Naitwa Mchungaji Chairman Nanze. Niko barabara ya Mwinyi. Mimi ni katibu kwenye zoni yetu ya Buza Vituka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Israel Jackson Mwangosi, tuko pale Rumo Mwanzo.
Amina.
Mungu awabariki sana. Mimi ni mjumbe, asante sana.
Haleluya.
Amina.
Mchungaji Dishon Kayumpu, mchungaji wa EAGT Yombo Machimbo, na ni mhazini wa zoni hii ya Yombo Vituka. Mungu awabariki.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Weka mkono wako juu. Wamama musiniangushe. Hebu mpigie Bwana makofi. Haleluya. Mimi naitwa Mchungaji Godliver Bisharo wa kanisa hili. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kesho lazima ngome zianguke.
Sema kesho.
Madhabahu lazima wajue kwamba yuko Mungu mahali hapa. Walete wagonjwa. Amina.
Amina. Amina. Makofi kwa ajili ya Amina. Basi Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Wengine wamewafahamu leo, mlikuwa mpo, lakini mna sababu nyingine kwa kukosekana kwako za msingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya mwisho niweze kumkaribisha mwalimu atakaoingia kazini kufundisha kuanzia kesho. Kesho tunaingia ndani. Basi niweze kuchukua nafasi hii. Karibu mwalimu Mike kabisa aweze kujua ni nani na nani, aseme machache. Maana ndio atakayefundisha, si mnamuona? Makofi kwa ajili yake.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Naitwa Morris Francis, ni mchungaji wa kanisa la EAGT pale Kilungule. Ninakukaribisha kesho hapa. Tunamaliza hapa lakini kesho tunaanza ndani.
Amina.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Bwana yuko hapa. Mungu awabariki.
Amina. Makofi kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu mwingine hajafika lakini anaitwa Scholastica, ndio wataungana naye. Ana siku 4 na nyingine atamalizia Scholastica. Huyu anaanza kesho. Sema amina. Nipende kushukuru kwa ajili ya mweka hazina yule mzee wa kanisa, mwenyusha mkono pale ulipo. Mweka hazina yule aliziba pengo la Kayumbu. Yuko wapi yule? Hebu tokea namna hiyo watu waweze kuona, maana ndio alisimama kama yuko karibu. Kwa hiyo ameweza kufanya kazi nzuri kwa ajili ya majukumu na mambo yameenda vizuri.
Amen. Yes, huyo hapo, huyo hapo.
Amina, makofi kwa yuko wapi?
Huyo hapo. Sogea mbele tena.
Piga, Mungu akubariki sana kwa ajili ya heka heka. Kayumbu aliziba pengo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, alikuwa na utayari. Na habari kutoka mwenyekiti anasema msiondoke viongozi wa zoni, baadaye muweze kukutana kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kuchukua nafasi ya ofisi ya askofu. Mmekuja hapa siku ya Jumanne, Mungu awabariki sana kwa sababu mnatujali. Na leo tunaye katibu katika ofisi yake ni askofu. Askofu ni Mabuga, hao wote katibu ni askofu, makamu ni askofu, mhasibu ni askofu. Sema amina. Tunashukuru yuko mahali hapa. Nipende kuchukua, nashukuru sana ofisi yako kwa ajili ya kazi mnayofanya, mnatunga mkono. Na kwa sababu ya mvua mikutano itafuata mtiririko mkubwa sana hapo baadaye. Na nichukue nafasi hii kupeleka salamu kwa askofu kwa ajili ya kuungana pamoja kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa sababu tumesema Injili kwanza na mengine baadaye. Kwa hiyo tupende tumshangilie Yesu makofi kwa ajili ya ofisi ya askofu katika ofisi yake. Jumanne mnajua alikuwa makamu wa askofu, alikuwa katibu, na naamini sasa huyu ndo atakayefunga. Anapokuja leo ndo anafunga mkutano. Nitoe rai, niseme nisiseme, wanakwaya msiondoke, kesho hakuna ibada. Muhakikishe mhubiri anashuka hapa anaomba na nyinyi mnakwenda nyumbani. Unless lakini kuna dharura, utamwona mwenyekiti wa zoni atakueleza kwamba una dharura, muone huyu. Hatuwezi kujua kwa sababu mambo yana dharura mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ya shukrani sasa niweze simama pale ulipo, niweze kumkaribisha katibu wa jimbo la Temeke. Amekuja kufunga semina na atasema yote na watumishi mbalimbali wa Mungu. Haya nidokeza tu ili tuweze. Makofi basi kwa ajili yake. Shangwe, nderemo na shangwe na vigelegele viko wapi? Amen. Siku 8 zimekuwa za kazi. Lakini Mungu ametubariki, hakuna mvua. Mvua ilitishia lakini hakuna. Mungu leo ni shwari, sema shwari. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya yote haya. Amen. Kwa hiyo jimbo la Temeke ni jeshi kubwa. Karibu, karibu katibu kwa ajili ya kuendelea yote na kabidhi kwako na kuleta mhubiri.
Tupungiane mikono hewani namna hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kimeeleweka na kitaendelea kueleweka kuanzia kesho ndani. Leo tunahitimisha nje, lakini kesho wapi? Huyu mtumishi wa Mungu ni mhubiri, kwa hiyo usio na mashaka. Injili inaendelea ndani na semina unapata hapo. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Bila kupoteza wakati, katika mchungaji, ninaomba anyoshe mikono na kuwapungia mikono. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Lakini pia wako wachungaji wa jimbo hili la Temeke, niombe nao kwa pamoja tunyoshe mikono tuwapungie makutano kule. Naomba tukae. Kabla nimwombe mchungaji Godeli aje hapa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye mchungaji mahali hapa. Wanalelini mpo? Huyu ndiye mama yenu hapa. Bwana amempaka mafuta kwa ajili ya kazi hii. Shida zenu leteni hapa. Yeye ni mwakilishi wa Bwana hapa. Na wewe uliokoka kwenye mkutano, muamini huyu. Bwana atakuwezesha kwamba kupitia yeye mambo yako ataenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu taendelea kuwa naye kesho. Mungu awabariki. Sasa ni heshima yangu nimlete sasa mhubiri Mchungaji Ivan Maganga. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo la Temeke. Wakati anakuja nitakuwa ninaomba Baba wa utukufu, Mungu.
Wa matendo makuu uishie milele na milele. Libarikiwe jina lako ndio wakati wa sasa. Baba, naita neema yako sasa na ishuke katikati yake. Roho Mtakatifu, tenda maajabu, tenda miujiza, shuka naam katikati yake. Jioni leo rika poko sapa, nenda kashuke, nenda kadhihirisha uwezo wako na nguvu zako ziwe juu yake sasa, kwa jina la Yesu. Zile ngome na falme za yule kwa bishi na kutupa mbali, Baba, neema yako ikawa juu yake, Roho yako Mtakatifu akatembee ndani yake kwa viwango vyako Baba, ishara Baba, miujiza na matendo yako yaliyo wazi yakadhihirike ndani yake. Jina lako utendaye, Jehova Rafa utendaye, Jehova Shama utendaye, jidhihirisha sasa naam katikati yake na utembee ndani yake kwa ajili ya kazi yako. Libarikiwe jina lako naishi, tukufu na heshima ni zako, tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Nirudie hayo, waimbaji msiondoke mpaka mkutano umeisha, na Mungu atawabariki. Karibu mtumishi wa Bwana.
Tusome maandiko sura yake ni ile ya tatu, sura ya tatu kitabu kile cha Mwanzo. Nitasoma hapo sura ya tatu, nitasoma mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Aliyowafanya Bwana Mungu. Taruka tena mstari wa pili kwa sababu ya muda wangu. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiale. Mstari ule wa 8, nitaruka nisome hapo. Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asimuone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Luka sura yake ya 19, Luka 19, tasoma pale mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Nianze wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Mungu, mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ninachotaka kuhubiri au kuzungumza kwako leo ni kwa habari ya kupotea. Sema kupotea. Najua huwezi kusema kwa sababu wewe hujapotea, lakini acha nizungumze kwa habari ya kupotea. Siku ya kwanza leo na siku ya nne. Siku ya kwanza nilizungumza kumtazama Yesu tu. Usipomtazama utagongwa na nyoka. Na nilizungumza habari ya shaba. Musa aliambiwa nyoka wa shaba, kila anayetazama pale akigongwa na nyoka, akitazama ile ya juu atasalimika. Siku iliyofuata ilizungumza habari ya uwezo wa Mungu, uwezo wa Yesu Kristo ambao unatenda kazi. Lakini jana nikahubiri pia kwa nini ufe katika dhambi yako? Kwa nini ufie hapo kwenye ukimwi? Kwa nini ufie kwenye pombe? Kwa nini ufie kwenye kuuza mwili? Kwa nini? Nikazungumza jana.
Leo nataka kuzungumza habari ya kupotea. Biblia imesema Mungu alimweka Adamu na Hawa kwenye eneo zuri, kawatengenezea mazingira, kawapa, akasema limeni bustani, mtakula tu vizuri, mtastarehe. Na akasema amewabariki, watakuwa na watoto tu bila shida, bila magonjwa yote. Wao kazi yao ni kulima tu. Ndio Mungu akamwambia sasa kae kwa ujanja wa shetani ambaye ni nyoka. Jina lile tu shetani halimaanishi kwamba ile nyoka ndio shetani. Nyoka ni mnyama, ila alitumika kumsaidia shetani. Maana hata wakati amekwenda, alikwenda kama ana stori nzuri. Akamwambia eti hao. Asema na be, asema na be. Eti Mungu ndo amesema hivi. Kasemaje? Mungu amesema msile matunda yote ya mti wa bustani. Hapana. Amesema tunaweza tukala matunda yote. Tunaweza tukatembea, tukaiba, tukazini, tukafanya nini, lakini mti huu tusile. Shetani akamwambia hakuna. Mungu anajua siku mkila mtafanana naye. Akachuma akala. Kamwendea mume wake akasema, Bwana, ulikuwa umeenda bustanini kulima na mimi hapa nilikuwa naandaa mambo ya nyumbani hapa, sijui kama alikuwa na sahani kama zetu, mimi sijui. Lakini aliporudi akamwambia, Bwana, mimi nimeuchuma ule mti ni mzuri kama nini. Na ujue mwanamke akisifia jambo mwanaume atoboi. Nakwambia ukweli. Akisifia jambo mwanamke, mwanaume atainua mikono yote, hata kama ana miwili ataongeza na mingine. Akamwambia, Bwana, nimeona matunda yale. Nyinyi si mnasema kuna Kiswahili kimoja kibaya hata mimi sikipenda. Eti mtu anamuita mume wake, anamuita nani? Anamuita Kiswahili gani kiwasema nini? Anamuita imenitoka hii chini. Asante. Basi acha niachie hapo. Nitakumbuka baadaye. Sasa mimi nimekumbuka, Roho amenikumbusha bwana. Maana nataka sasa wewe unafanya. Anamuita mume wake baby. Sasa mtoto unamuita nani? Maana mimi nilivyosoma baby maana yake ni mtoto. Au Kiingereza cha kwangu cha Dodoma hiki. Mimi ni Mgogo. Nasikia Kiingereza changu cha Dodoma. Au tuseme Kiingereza cha au cha Makonde, ndugu yangu karibu. Sasa na hawa nafikiri angekuwa amekuwepo kipindi hicho na angesema baby karibu. Jana nimezungumza habari ya watu kwa nini wana ndoa zao zinaharibika. Kwa sababu wanashindwa kuzicontrol ndoa. Wanafikiri mwanamke ni kitu cha ovyo ovyo tu, na mwanamke naye akajua mwanaume ni mtu ovyo ovyo tu. Sasa wakishaachana hapo, mwanaume anakwenda kule anakamatwa. Nikamwambia jana kuna ndugu yangu mmoja aliogeshwa maji yametiwa viungo vyote vya pilau, vyote unavyovijua wewe, aliwekewa kwenye maji, na alipooga hakurudi kwa mwanamke tena, kwa sababu mwanamke wake alikuwa anamwekeaga maji na sabuni ya kukomesha, ikamkomesha kweli. Sasa alipokuja akamwambia, bwana, mti huu nimeuona mzuri. Sasa unajua sasa wanaume wana nini kwa hapo? Sasa chukua wote akala. Kwa Mungu anajua walipokula tayari wameshapotea. Yaani kula kwao lile tunda kuliwasababisha kupotea. Ndio Mungu anakuja anauliza sauti, anasema mko wapi niliyowaumba? Mko wapi? Anasema tumejificha. Swali la Mungu, uko wapi? Ndicho anachouliza leo. Pamoja na ibada zako, pamoja na sadaka zako, pamoja na kile unachokifanya, Mungu anakuuliza uko wapi? Mbona sikuoni? Mahali nimekuweka. Nimekuweka kwenye bustani, mbona huonekani? Uko wapi? Anasema unajua, najua niko huku, niko uchi. Unajua kama hujaokoka, Biblia inasema hivi, unalo jina tu lakini umeshakufa. Sasa kama hujaokoka, hata kama umevaa suti kama ya kwangu, mbele za Mungu wewe uko uchi. Mbele za Mungu, mbele zetu umevaa vizuri. Juzi niliwaambia juzi kwamba watu wa jamani wamefika pale Msinza, watu wamevaa suti na nini, alafu anasema haya stendi wale wanaoshuka kituo cha Nyodo, kituo cha Nyodo. Mimi nikasema kituo cha Nyodo ndio kituo gani? Kumbe kituo cha mwisho wa mwanadamu ni kufa.
Nyodo tu umevaa suti, una saa ya bei nzuri, una redio, una smartphone. Sikiliza, Mungu haviangalii hivyo, anaangalia roho yako, uko wapi? Nimekwambia uje kwangu hapa, uniabudu, uniheshimu, uache pombe, uache uchawi, uache ukahaba. Wewe uko wapi? Umejificha kwa sababu ukahaba unakutesa, uzinzi unakutesa, uchawi unakutesa, na ndio maana umekimbia, hauonekani mbele za Mungu. Wanakuona wanadamu uko salama, lakini hauko salama. Mungu anakuona uko uchi. Anasema uko uchi. Baba, mimi nimejificha. Nani kakwambia? Si mwanamke huyu. Kwani mwanamke ndo kakwambia? Mwanamke hajakwambia. Unajua kuna mambo mengine tunasingiziaga tu ambao. Unajua mimi, wewe mwanamke unajua mimi siku wake. Kwa siku nitakutia vibao. Kafanya nini unamtia vibao? Kumbe huyu anaitiaga tu vibao kishapotea. Yaani anamwona mke wake kama ni sanamu la kupiga vibao. Kumbe keshapotea. Lakini Biblia imesema kupotea kule Mungu hakuacha waendelee kupotea. Alichofanya Mungu akasema imetosha. Kweli shetani amewachezea, amewaondoa mahali niliwaweka, amewavua nguo, sasa wamejificha. Adamu yuko huko. Unajua Biblia inasema kabla hawajatenda dhambi hakuna aliyemwona mwenzake yuko uchi. Walikuwa wanazunguka tu bustani namna wanatembea. Ukipata ile picha unaweza ukajificha. Wanatembea tu bustani. Wanatembea tu, mwanamke yuko hivyo hivyo. Hakuna nguo ndogo wala kubwa, maana zile hazikuwepo. Wanazurura tu. Hakuna mwambie bwana, mbona uko hivi? Wewe bwana tulime, tumeambiwa tulime. Kazi ya nguo haipo hapa. Hapa ni kulima. Na wanalima. Kila mmoja jasho linamtoka. Sasa cha kushangaza wameanza kujua wako uchi. Hawa wamejikimbia huko kajificha, Adamu naye kakimbia ukajificha. Bwana anauliza mko wapi? Uko wapi wewe? Tunajua wewe ni mwimbaji mzuri. Tunajua umejenga na kanisa. Tunajua lile hekalu umejenga wewe, na lile sinagogi mmechangisha hela. Lakini hayo hayamtishi Mungu. Swali la Mungu, uko wapi? Haijalishi ulivyo. Watu leo wanajivunia utajiri, wengine wanajivunia uchawi wao. Nilikwambia kuhusu juzi yule mwenyekiti wa wachawi Afrika aliyeenda kupata uchawi. Nilikwambia anavyopita. Wewe unafunga hivi na mlango na kufuli, unachukua funguo unaweka ndani au unaweka kwenye kabati, unachukua na mlango wa ndani nao unafunga, unaweka funguo kwenye meza, alafu mnalala. Yeye mchawi anapokuja haulizi funguo ziko wapi, haulizi mmeweka wapi. Yeye anafungua na makalio tu, pap, mlango unafunguka, anaingia ndani, anakuchukua wewe, anamwacha mume wako pale kalala. Anachokifanya sasa, analeta sura ya jini, sura ya jini linafanana na mke wake. Kumbe mke wake kashachukuliwa, kapelekwa anaangua nazi huko, kaletwa sura ya mwanamke mwingine, mfano wa mwanamke, lakini ni jini. Mwanaume anaangalia, anapapasa papasa nguo, mke wangu yupo, kumbe ni jini. Mwanamke kashachukuliwa, mlango umefunguliwa. Akaniambia tunafungua milango ya namna hiyo, na tukitaka kutoa mimba ya mwanamke tunapuliza tu, mimba inatoka. Hao watu walikuwa wamepotea. Mungu akasema nataka nifanye kitu kingine. Nikwambia Mungu ni Mungu wa plan. Mungu hakai kama tunavyokaa sisi. Yesu Mungu yuko juu, mawazo yake yako juu, elimu yake iko juu, na mtandao wake uko juu, sio wa Vodacom, wake uko juu. Sasa alichofanya akasema ninamleta Yesu. Si shetani kafanya ujanja akawapoteza, namleta Yesu. Yesu alipokuja akamkuta mtoza ushuru mmoja anaitwa Zakayo. Na Zakayo alikuwa anataka kujua Yesu huyu ni wa namna gani. Mbona watu wanamkimbilia? Wakina Mariamu walikuwa na mapepo saba wamepona. Waliokuwa wanaumwa magonjwa kutoka damu wameshika pindo wamepona. Zakayo anasikia akasema nataka kujua huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Je, ni mfupi au ni mnene au ni bonge au yukoje? Nataka nimjue. Akatangulia mbele. Nilikuwa naambia watu leo kanisani, nikasema ukitaka kupanda mwendo kasi nenda Mbagala. Pale ndio mwendo kasi utaipata. Lakini sio huku Tandika Yombo, huku hamna. Sasa Zakayo akajua Yesu anapitiaga wapi. Alijua.
Sema anapitiaga njia hii, hasa kama anapitiaga hii, nitakachofanya mimi nitapanda juu ya mkuyu. Na Yesu alijua kabisa kwamba leo kazi naye. So kuna mtu ndani ya moyo wangu namsikia na nataka leo abadilike. Alipofika pale akasema, wewe Zakayo, unafanya nini huku? Sasa bwana, mimi niko huku tu. Anasema shuka sasa, njoo hapa tuongee. Anasema basi kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Anasema kabla hatujazungumza twende nyumbani kwako kwanza. Hii ni jambo la ajabu. Na hii nafikiri ndio tabia wameichukua Wasukuma na Wagogo, na sijui makabila mengine, lakini najua haya mawili, Wasukuma na Wagogo. Yaani Mgogo ukienda kwake hawezi kukwambia habari za nyumbani, habari za kwenu, mpaka uingie ndani kwanza akupe, akuogeshe maji, si unaogesha, si unanawisha, mtajua wenyewe. Akisha kunawisha ndio anakupa chakula, hapo ndio anakuambia habari za nyumbani. Lakini makabila mengine wakifika tu, karibu, hawajambo nyumbani, wanaendelea, wamekula nini? Sio Mgogo wala Msukuma. Anakuuliza kwanza, pumzika hapa. Ukishapumzika ndio habari za nyumbani. Na ndio maana Yesu akasema, Zakayo, tusizungumzie kwenye mti, twende nyumbani kwako tukaongelee haya yaliyoko kwenu, twende. Anasema ile shida, twende. Alipofika wale watu wengine kama wewe unavyotuambia juzi, nilisema unatuambia eti wale wanaohubiri hawana kazi. Wewe heshimu kazi za watu, haina ni kazi uiheshimu. Wewe unasema eti sio kazi, mimi niko hapo unasema sio kazi. Na hubiri hii ni kazi. Akaenda akakaa. Akasema sasa Zakayo, wewe umekuwa mtoza ushuru. Si mnakumbuka Yesu aliwaambia watoza ushuru kwa kitabu cha Luka? Wakasema na sisi watoza ushuru, akasema msitoze watu pesa nyingi. Sasa watoza ushuru wale kwa leo tunazungumzia TRA. Zamani kama mpo watu wa TRA, yani mnafananishwa na wale wakina Zakayo. Kwa ile kazi sio utozaji wa ushuru, ile kazi. Na Zakayo alikuwa anafanya kazi ya TRA, anawalipisha watu lakini kiwango kikubwa. Sasa alipofika akamwambia, sasa nimekuja. Wale watu wanasema he he he, leo ameingia kula na mwenye dhambi Zakayo, ametuchukulia hela zetu huyu, wengine tunalia na watoto kachukua, alafu Yesu anasema eti ni mtakatifu, ni nabii, anaenda kula kwa mwenye dhambi. Yesu akatoa, wasikilizeni, mwana wa Adamu alikuja kutafuta aliyepotelea bustanini, na watoto wake walipotea, na ndugu zake walipotea, kizazi chake kimepotea, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu kimepotea, wakati wanadamu wamepotea. Sasa Mungu anasema ninamtuma Yesu Kristo ili akilete kile kizazi kikae kwenye mstari anaotaka. Ndio maana akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta kipi kilichopotelea bustanini. Baraka zilipotea bustanini, maarifa yalipotea bustanini, elimu ikapotea bustanini. Ndio akasema sasa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na ndio maana nimekuletea na habari hizi. Kupotea, usiishi maisha ya kupotea, usikae maisha ya kupotea. Ni kweli nyumbani kwako unakujua, lakini kwa Mungu hukujui. Ni kweli mke wako unamjua, lakini pole Yesu haumjui. Kwa biashara yako, lakini Yesu haumjui. Unajua ofisini kwako, lakini Yesu haumjui. Ndio maana majini yanakuchezea, ndio maana wachawi ndio maana wamekufanya kwa. Nilikwambia yule mama alisema sasa mimi nimechukua Biblia ni akailalie. Sasa wachawi wasije, akachukua Biblia akalala. Mchawi tu akaja akasogeza Biblia pembeni, alafu akamchukua yeye akamtoa nje akampeleka kule nje. Yule Biblia iko ndani, yeye yuko nje. Akasema ile mchawi yule mchawi aliyemtoa hana adabu. Kwanza alimkalia kichwani. Yes, katika Biblia, lakini mchawi kamkalia kichwani. Sijui kama alichokifanya si hatua, lakini alimkalia. Sasa yuko nje, lakini na dini anayo, anauza vitu vyote. Yesu akamwambia Zakayo, wokovu umefika nyumbani kwako. Na mimi natangaza, mnaonisikia kule wote, mnaosikia vyombo hivi, wokovu umefika nyumbani kwenu leo. Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mmepotelea kwenye ulevi, mmepotelea kwenye ukahaba, mmepotelea kwenye uchawi, mmepotelea kwenye kuzini, mmepotea, mmepotea. Yesu anawahitaji leo, anataka muje. Yesu anawaita, Yesu anawaita. Ninajua mnazo dini zenu, ndio maana mnakunywa pombe, kwa sababu dini yako Kuruhusu inasema fanya hivi lakini usifanye hivi. Dini yako inakuruhusu kuwa na mwanamke mmoja hata watatu. Dini yako inakuruhusu kuwa na wanawake wanne au sita au nane. Dini yako inakuruhusu kuwa na kimada. Dini yako inakuruhusu kuwa mchawi. Lakini Yesu anakataa, anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio maana leo nimekuletea habari za Yesu. Mimi sijaleta habari za dini, sijaleta habari za dhehebu, nimeleta habari za Yesu aliye hai. Nimeleta habari za Yesu. Ukikubali leo atakuokoa, atakufungua, atakuponya, atakutoa kwenye mateso ulionayo, atakutoa kwenye dhambi ulionayo, atakutoa kwenye shida ulionayo, atakutoa na kuloga, atakutoa. Yesu atakutoa. Ndio maana anasema njooni kwangu mlioteseka na kusumbuka. Nilikuwa mbele jamaa siku moja anasema, Bwana, mimi sina dhambi. Mimi navuta sigara tu. Kwani dhambi yangu iko wapi? Kwani sigara ni dhambi? Na mimi nikamwambia, kwa kweli haijaandikwa hapa sigara ni dhambi. Ila unachokosea kitu kimoja tu. Unapovuta sigara ule moshi unautolea wapi? Mimi nataka swali langu tu. Moshi unautolea wapi? Mimi najua sio dhambi sawa, lakini sigara unapovuta moshi unautolea wapi? Akaniambia nautolea kwenye pua. Nikamwambia, nikakwambia Mungu aliweka pua kwa ajili ya moshi. Mungu ameweka pua kwa ajili ya pumzi tu, uvute hewa, uvute oksijeni ingie ndani. Nani kakwambia? Sasa zinatoka kwenye mdomo. Nikamwambia mdomo ni kwa ajili ya kula na kuongea. Ndivyo Mungu alivyoweka. Sasa nikamwambia dhambi itakayokupeleka jehanamu ni hii, kwa sababu umebadilisha viungo alivyoviweka Mungu kuwa ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Kama sivyo, nakushauri, kwa hiyo sigara unayovuta, nakushauri uende kwa wachomeleaji wanaochomelea mabomba, wakutoboe huku moshi upite, wakuwekee na wewe exhaust huku, ili unapovuta exhaust moto moshi upite huku, hapo utakuwa salama, vinginevyo umepotea. Na ndio maana ninasema watu wa Nyambwela, Yesu anawahitaji. Watu wa Nyambwela, Yesu anawataka, maana mmepotea, lakini waliokoka hawajapotea. Ndio maana nasema jioni ya leo sisi tuna safari. Safari yetu haina mashaka, safari yetu haina mjadala, safari yetu haizuiwi na chochote. Hakuna mchawi anazuia safari yetu, hakuna mganga atazuia safari yetu. Tunaye mwenye uwezo. Sikiza nikwambie, Yesu alipokuja alikuta watu wamemtangulia, lakini hawakuwahi kutamka kwamba wao ni njia na uzima hata mmoja. Walikuwa watu walikuwa wanashusha moto akina Elia, lakini hakuna Elia alisema mimi ndio njia. Tuona kina Musa wanaweka tu fimbo kwenye bahari, bahari inaachia njia, lakini Musa hajawahi kusema mimi ndio njia. Alikuja aliyetoka huko akaona na njia ya kuwapeleka. Kwa mfano mimi nimetoka Kisemvule, ukitaka nikupeleke Kisemvule nitakuonyesha kama unataka tupite Tandika, tutakwenda mpaka tutapanda gari zinazokwenda Buza, tutakwenda tutashuka Mbagala. Tukishuka Mbagala nitakwambia tushuke tupande gari zinazokwenda wapi? Zinazokwenda Kisemvule. Maana ndiko ninakokaa, maana ninajua. Na ndio maana Yesu alipokuja kwa madaha na kwa ujasiri mwingi akatamka neno akasema hivi, mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Maana hakuna anayejua hiyo njia, hajui Baba alipo, hajui mtakaa wapi. Yeye ndiyo njia. Hakuna nabii aliyesema, hakuna kuhani aliyesema, hakuna yeyote. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye aliyesema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba, maana hakuna alienda na kurudi. Ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Ni Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekwenda na kurudi. Na ndio maana nakwambia kiujasiri, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Wakaja wengine wakasema yeye amekufa na sisi ngoja tutangaze, lakini hawakusema wao ndio njia, hawakusema. Na ndio maana Yesu alikuja kutafuta. Yesu hakuja kuleta vitu vya ovyo ovyo. Jana juzi nimesema Yesu hakuja kuleta udanganyifu, na ndio maana sisi tunahubiri injili ya kweli, injili isiyogoshiwa, isiyobabaishwa. Ile kwaya Kwaya moja nimesikia ile inaimbaga, ile kwaya ya imani inaimbaga na kuaga kule kwao wanaimbaga wimbo mmoja anasema mimi miujiza nini? Miujiza feki. Kuna miujiza feki. Watu wanasema sasa daka kitambaa utapona. Sasa chukua maji utapona. Jana tulichukua maji. Tunakuja tena kesho maji. Asubuhi maji. Maji. Binzari. Kuna jini moja imetokea kiovyo ovyo. Yaani yeye jamaa anachokifanya anasema kama Musa, kama Elisha alivyomwambia yule mtoto alimlalia. Si kweli eh? Alimlalia akasema pua kwa pua na mdomo kwa mdomo na miguu kwa miguu. Yule mtoto aka. Sasa hawa manabii na mitume na wenyewe wameishikia hapa na pale. Lakini hawamuiti mwanamke na mwanaume wamuombee hivyo pua kwa pua. Ila wanaoombewa pua kwa pua na mdomo kwa mdomo ni wanawake. Ni ujinga na huo. Ni uchawi kama uchawi mwingine. Sisi tunahubiri habari ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo neno lake halichanganyi, neno lake haliweki na maji, neno lake haliweki na mafuta, neno lake haliweki na bizari, neno lake haliweki na nyanya, neno lake, neno, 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 neno ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu anambadilisha, anamgeuza, anamrudisha, anamleta bustanini tena kwa njia ya damu. Kwa hiyo nikupe kitu kinawezekana utanielewa. Sikiliza. Adamu na Hawa walipotelea wapi? Bustani. Kilichowapoteza ni nini? Ni ule mti waliokula. Yesu akasema kwa staili hiyo hiyo na mimi nakwenda kuwaokoa kwa staili hiyo hiyo. Cha kwanza akaenda bustani pale Getsemani alikopotelea Adamu. Alipomaliza pale kuomba, wale ndugu wasio na uelewa wakamkamata, wakasema kumkomesha, wakampeleka kwenye mti. Ule mti Yesu akakaa msalabani. Akasema kwa sababu mwanadamu alipotelea kwenye mti, na mimi namuokoa kupitia mti. Kwa sababu alikuwa bustanini, namuokoa kupitia bustanini. Na ndio maana nimesema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa njia ya mti tumeokolewa. Na mti huo Yesu aliingia akaacha damu yake, damu yake iliyoingia msakwe, iliyokuja kutukutanisha na Mungu. Na ndio maana tunasema sisi tukishaokolewa hakuna jambo lingine. Sijui kalete maspika tuyakomboe, ulete nyanya tuje tuzikomboe, lete sijui kuku tukomboe, sijui lete mchanga tukomboe. Mchanga wenyewe ulikubali damu ya Yesu kwa sababu ilidondoka kwenye mchanga, damu ikawekwa. Anasema sasa laana hakuna tena, tuko huru ndani ya Yesu Kristo, tunatembea na Yesu kwa njia ya damu yake, kwa njia ya damu ya Yesu. Leo ninakuita ya kwamba damu pekee imetosha. Damu ya Yesu imetosha. Damu ya Yesu imetosha. Hakuna damu ya mnyama tena. Najua mmeokolewa, bado hamjakombolewa. Ambia achana ujinga wako huo. Unaona ujinga kama ujinga mwingine. Yesu anasema alituokoa alafu akatuhamisha. Mbona Yesu sasa alituokoa alafu akatuhamisha? Sio tuliokoa tukabaki pale pale. Wewe unatukomboaje? Jikomboe mwenyewe. Sasa Yesu anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na Yesu ana uwezo mkubwa. Mimi niliwaambia juu jana, nilikuwa mtu mbaya kuliko. Mimi unajua mkuu, nilikuwa napigana na mtu. Yaani nikipigana wewe mpaka uje unishinde, unasema utupigane mara tatu. Labda uwahi unipige kichwani nipoteze fahamu. Lakini unipiga kwenye mbavu, usije kwenye sikio, nikikimbia kesho tunarudia tena. Mpaka mara tatu. Ukinishinda mara tatu nainua mikono nasema wewe ni bingwa. Lakini mara mbili usijitape kwamba nimemshinda nimempiga, haiwezekani. Lakini damu ya Yesu ikaja ikanipatanisha na Mungu. Yesu akasema sasa hakuna kupiga watu, sasa hakuna ujeuri. Ndio maana ameniambia nihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa namna yote ile. Ndio maana nawahubiri nyinyi wote mnaosikia, damu ya Yesu inapatanisha, damu ya Yesu inasamehe. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Naomba usimame pale ulipo. Simama tu, nimeshamaliza. Leo ni siku yangu ya nne hapa. Simama usogee hapa.
Nataka leo tuwe na maombi tu, tukuombee wewe. Kesho unaanza biashara, wengine mnaenda shule, wengine mnaenda wapi? Wachawi wasikanyage biashara yako. Wengine mnasema sijui mnawachuma walete, sijui mnakataa kuletewa. Wewe tukuombee. Sogea tu, sogea, sogea. Toka nimeanza nimekuwa nikizungumza, siwezi kuzungumza lugha ya kila mtu. Mimi najua lugha moja tu ya Kigogo, ya pili ya Kiswahili, ya tatu ya Kiingereza kidogo. Lakini lugha zingine mimi sizielewi. Kimakonde mimi sikijui, Kizaramo sijui watu kutoka Ruvuma wapi mimi sijui. Ndio maana natumia lugha moja tu. Sogeeni hapa. Muje tuombe. Nimesema asiondoke mtu. Sasa ukisema njoo tuombe, wewe unaanza kuondoka, tunajiuliza wewe ulikuwa mwenzetu. Ndio maana juzi nikasema ukiona mtu anaondoa si bado tunaendelea, basi tuna mashaka kama yuko pamoja na sisi au alikuwa anakuja kuchunguza uhuru wetu, au alikuja kuangalia. Unajua kuna watu wanakuja kuangalia, ngoja nikaangalia nikaokoka. Akishaokoka tunamfuata, tukishamfuata bwana, huko usiende, twende kwenye dini yetu. Kumbe ndicho ulichokuja. Sikiliza, hiyo tabu haitakutoka. Watu wametumia gharama kuleta mkutano, kumbe wewe unasimama ili ujue anakaa wapi, alafu baadaye umwendee umwambie hizo ndio dini za leo. Kwa hiyo natoka kwenye dini yetu ya zamani. Wewe acha na mambo kama hayo. Dini ya leo iko wapi na ya zamani iko wapi? Yesu Kristo pekee ndiye amewatoa watu kwenye dhambi. Sogea tu hapo. Mungu abariki wale mnasogea, tuombe pamoja. Wanakuwa wengine wameshaondoka. Wanawahi sijui majukumu, kesi mbaya. Kila mmoja kadri jinsi alivyo na maisha yake. Kuna watu wengine wana maisha nyumbani, wanatakiwa wahi. Waume zao wakuta wameweka chai tayari. Lakini siku Mungu atakuita, mwanamke wako atauliza chai ataweka nani? Na ita angejua wewe unabaki hapa kwa ajili ya faida ya familia, wala sige kugombeza kwa sababu hujaweka chai. Angeshukuru tu kwamba kama chai haipo nitaiweka mwenyewe. Lakini mke wangu amekwenda kusikiliza habari nzuri za Mungu, na kama amezileta zitasaidia familia yetu. Leo tumeona waliokoka kwenye siku zote, tumeona walikuwa pale kwenye mkutano, kwenye ibada. Wengi wanashukuru kwa sababu Bwana amewaondoa kwenye vifungo. Kuna watu wanaishi lakini wana vifungo. Juzi nilisema kifungo cha familia, roho ya kifamilia ya ugonjwa wote haiwezi kaa na mtu aliyekufa. Mtu akifa ile roho inatoka inamvaa aliye hai. Tunakuta familia nzima ina ugonjwa huo huo. Kama ni kifafa, familia nzima. Kama ni pumu, familia nzima. Kama ni kuchanganyikiwa, familia nzima. Kama ni mguu wa kushoto, ni familia nzima. Kama ni kutoona, ni familia nzima. Kwa sababu pepo la uchafu halikai na mtu aliyekufa, linatafuta aliye hai, linaiga kwamba kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne, kama alivyosema Mungu, nami nitashughulika na kizazi. Kwa hiyo unaweza kutembea, kumbe unatembea kwenye mizimu ya baba yako au babu yako. Unatembea unaona mambo hayaendi vizuri, biashara haiendi, kumbe ni kwa sababu haukujiondoa, haukujua kinachokutafuna ni nini. Kumbe ni roho ya familia inakutafuna. Lakini Yesu leo anasema yuko tayari kukata kila kitu, halafu ujiunge na familia ya Yesu, na hakuna kitakachoingia kwenye familia ya Yesu ila Roho Mtakatifu ndio anaingia kwenye familia ya Yesu, na Mungu Baba ndio anaingia hapo na anafanya ukombozi. Fumba macho yako niombe. Fumba macho, fumba macho, macho sio masikio, masikio yafumba. Ningesema ziba masikio, nimesema fumba macho. Na mimi nataka niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Yesu kwa sababu umetangaza leo katika mkutano huu kwamba ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kuna watu kazi zimepotea, kuna watu biashara zimepotea, kuna watu ndoa zimepotea, kuna watu uzao umepotea, wengine wamekuwa matasa familia nzima, wengine wamekuwa ni watu wasioolewa tu familia nzima. Watu lazima familia yetu sisi tunapewaga mimba tu tunazaa, familia inatembea kwenye mizimu hiyo. Ungesema familia yetu sisi maskini, hakuna aliyesoma hata mmoja. Familia inatembea kwenye hali hiyo. Lakini Yesu amesema alikuja kutafuta na kuokoa. Muokoe mama yule kwenye mateso, muokoe mama yule kwenye hali mbaya anayopitia, hali ya kutofanikiwa kikazi, hali ya kufukuzwa bila sababu, hali ya kuumwa tu kila saa, Hali ya kujitenga na Mungu. Kuna wengine wanatembelewa na mizimu usiku, wanaota makaburi ya baba zao na mama zao. Hiyo nayo ni roho inataka kuwavaa, inataka itoke kwenye mifupa ya baba yake na mama yake ili imuishie yeye. Ndio maana anaota baba yake yupo alishafariki, ndio maana anaota mama yake wakati alishafariki, anaota ndugu yake wakati alishafariki. Yesu, naomba muokoe kwenye huo mtihani. Huo mtihani ni mgumu, hawezi kujinasua bila Yesu kuingilia. Asante Bwana wa uzima, unaenda sasa kuwaokoa, unaenda kuwatoa kwenye mateso, unaenda kuwatoa kwenye shida. Wewe ni Yesu Kristo. Asante Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe uko tayari sasa kumsaidia mama huyo, baba yule ambaye atasema yuko tayari. Baba anasema asante. Hebu sikia, kama usiangalie kuinamisha macho yako hivi. Kama unasema kuna mambo mimi yamenitesa kwa kweli, kama Yesu alikuja kuokoa, basi na mimi aniokoe, maana familia yangu inateseka, maana ndoto nazoota hazieleweki, ni kwa sababu tu nimeishi kwenye maisha hayo, lakini niona umesema nimekuja kuniokoa, na mimi Yesu naomba uniokoe. Kama uko Yesu yuko tayari kukuokoa, inua mkono wako juu. Kama upo, inua mkono wako juu, inua juu, inua juu, narudia tena, inua juu, inua juu mpaka kule, mpaka kule, naona kuna mkono kule, asante. Inua juu mkono, inua juu, inua juu sana, inua hivi kama wa kwangu. Sema mimi nahitaji Yesu sasa. Asante, inua juu, mlete njoni hapo. Yule kule, wewe nyinyi wengine ambao mnataka kuombewa, rudini nyuma kidogo. Nataka walioinua mikono waje mbele hapa. Walioinua mikono wanamtaka Yesu, inua mkono, njoo hapa, njoo. Sogea hapa mbele. Wale wanaosema mimi namtaka Yesu, achana na mtu anayekuja kwa ushawishi. Anayeshawishiwa achana naye. Wewe peke yako uje peke yako, usitake mtu akushawishi. Njoo kama unaona kuinua mkono vibaya, sogea mwenyewe. Unajua watu wasema kwa njoo tu, njoo, njoo, njoo. Unasema mimi niko tayari kwa kweli. Mimi nateseka, nateseka. Njoo kabla tujaweza kuomba, njoo, njoo, sogea, sogea. Unasema mimi nateseka kwa kweli. Maisha siyaoni kama yana faida tena. Wengine ambao hamtaki ambao mnataka maombi, rudi nyuma. Wenye maombi rudi nyuma. Unakuja kwenye maombi, rudi nyuma, rudi nyuma. Asante. Rudi nyuma kidogo. Wale mnataka maombi. Mnataka maombi, rudi nyuma. Tuombea baadaye kidogo. Nataka wale ambao wanasema mimi nataka sasa Yesu aingie ndani ya moyo wangu anibadilishe. Asante, sogea mbele, sogea mbele. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Neno hili ni la kwako, sio la mtu mwingine. Ni la kwako. Sogea mbele, asante. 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 Wale wengine simameni nyuma yao. Asante. Kiongozi wetu awaongoze sala ya toba. Kiongozi wetu atebe jimbo. Mfuate maneno haya anayosema. Wewe fuata nyuma yake. Fumba macho yako usinitazame.
Fumba macho yako sasa, nisikilize na ufuatishe. Sema kwa sauti. Kama kuna maiki basi unaweza uka maiki nyingine tayari tuweze kwenda pamoja. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema Bwana Yesu, nimesikia Injili, nimesikia habari njema, nimeelewa.
Bwana Yesu, nimesikia Injili, nimesikia habari njema, nimeelewa.
Asante Roho Mtakatifu, umenielewesha.
Asante Roho Mtakatifu, umenielewesha.
Sasa nakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zote katika jina la Yesu.
Sasa nakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zote katika jina la Yesu.
Ninakusihi Yesu, ambaye ulinifia, ufute jina langu, fute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Ninakusihi Yesu ambaye ulinifia, jina langu
Ninakusihi Yesu sasa uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ninakusihi Yesu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, sasa ingia ndani
Sasa ingia ndani yangu, kaa ndani yangu katika maisha haya, niweze kutumika kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe kabisa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa leo.
Leo nimeokoka, sitakuonea haya.
Sitakuonea shetani ya kukataa
Shetani na kukataa katika kazi zako zote.
katika kazi zako.
Bwana Yesu, nakabidhi maisha yangu, unitawale utakavyo, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Nakabidhi maisha yangu nitakavyo katika jina la Yesu. Nikiomba.
Nataka niombe kwanza. Weka mkono kwenye moyo wako. Nataka niombe. Yeye mlikuja mbele hapa. Weka tu mkono kwenye moyo wako. Wewe mama msaidieni hapa. Mashemasi, akishema kaa nyuma yule mama. Wengine weka tu mkono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea, sogea, sogea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea.
Watu hawa wamekubali neno lako. Wameikubali Injili. Na mimi najua Bwana, kuna hali zilikuwa katika miili yao. Kuna maisha yalikuwa katika miili yao.
Kuna mateso yalikuwepo katika miili yao, kuna nguvu za giza zilitawala maisha yao, lakini leo wamekuja kwako, lakini wamekujia Yesu. Ninaomba sasa Yesu uwabadilishe maisha yao, uwaokoe maisha yao, waondoe kwenye utumwa wa dhambi, waondoe kwenye utumwa wa mateso, waondoe kwenye utumwa wa majini. Naomba wachungaji mlioko hapa leo, hebu wekeni mikono juu ya watu hao. Yesu anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuwafungua. Kulikuwa na vifungo walikuwa wanatembea navyo, walikuwa wanatembea na vifungo, walikuwa wanatembea na vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, walikuwa wanatembea na vifungo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye uwezo, Baba, katika jina la Yesu, shetani yote toka, toka, toka ndani yake, moto, moto, katika jina la Yesu, moto, moto, katika jina la Yesu Kristo.
Toka shetani, toka kwa jina la Yesu aliye na kuamuru sasa, ninaamuru sasa kila nguvu kwa jina la Yesu aliye hai, waweza shetani, kila nguvu ya giza hayaondoke sasa katika viwanja, ninakuamuru sasa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Haya, haya, tirika, tirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, achia, hama ndani yake kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, achia, achia,
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, waliokuwa wanamtesa, walioshika maisha yake, walioshika maisha yake, walioshika maisha yake, walioshika maisha yake.
kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la funguka, funguka, achia.
Haya, kwa jina la Yesu, ninaamuru kutoka sasa, ninaamuru kutoka sasa. Haya, mwachie, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, wewe ni Bwana.
Achia, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, toka nje, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 beba nipeleka kule ndani, beba peleka ndani kwa jina la Yesu.
Moto, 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 haya, haraka, haraka, nakuunguza kwa jina la kuunguza,
Saidiani hapa kwa jina la Yesu. Nguvu ya shetani kwa jina la Yesu, mateso ya kila namna, nguvu ya kila namna iliyokuwa inakupelekesha unajikuta unatenda usiyopenda, ilikuwa ni roho.
piga kelele, toka, achia, hapa ndani yake, haya, piga kelele, nakupenda katika jina, nakupenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, haya, toka, achia, toka, achia, toka, toka, achia, kwa jina.
Leo iondoke, leo iondoke, leo iondoke, leo iondoke kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana mwenye uwezo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Wale waliokoka pelekeni ndani, hawa waliokoka pelekeni ndani. Nimesema siwapelekeni hao ndani, jueni sura zao, jueni, pelekeni ndani, pelekeni ndani hao waliokoka. Wanabaki wanaendelea kuombewa. Kuna watu wameshikwa na nguvu za shetani, wanaendelea kufunguliwa. Kama unataka maombi uje hapa sasa, wanahitaji maombi uje mahali hapa sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea, sogea mgonjwa, sogea. Mgonjwa, sogea mbele.
Wewe unahitaji maombi namna yote, unahitaji maombi njoo hapa.
Sogea, sogea, sogea mgonjwa, sogea.
Wewe unahitaji maombi
Wewe ni Bwana mwenye uwezo. Sogea, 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 sogea.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana mwenye uwezo. Uweza wa yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Bwana mwenye uwezo.
Tuweke mikono juu ya watu wanaumwa.
Baba, katika jina la Yesu.
Macho yako usimtazame, usimtazame, usimtazame.
Wewe ni Bwana mwenye nguvu.
Nataka nikuombee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Bwana katika jina la Yesu.
Magonjwa yakuachie, mateso yakuachie, nguvu za giza zikuachie, kazi zako zimeharibika, kazi zako zimeharibika, kila unalofanya halionekani.
Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Achia.
Kumbe kuna roho ameingia ndani. Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza, mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana akufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana akufungue, Bwana akufungue katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana akufungue, Bwana akufungue katika jina la Yesu aliye hai.
Wewe ni Bwana Mungu mkuu mwenye uweza, mwenye uweza ni katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akufungue, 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 Yesu akufungue.
Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana
Kila vifungo, kila vifungo vilivyokufunga vikuachie, vikuachie, vifungo vyote vikuachie kwa jina la Yesu.
kwa wewe ni Bwana
Sogea, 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 songa, achia kwa moto.
mwenye mamlaka yote. Wewe unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Kwa jina toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funga vikuachie, funga vikuachie, funga vikuachie, kwa jina la Yesu, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, funga vikuachie, funga vikuachie, funga vikuachie, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Bwana mwenye uwezo.
Nakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu.
Toka, nakuapisha kwa achia sasa, toka nje, toka nje,
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza, katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu ya shetani toka nje, nakuapisha toka kwa Jina la Yesu Kristo.
Unaitwa kila namna, toka, achia, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, kila magonjwa, toka
Kila roho ya giza, kila nguvu za kuzimu, majini, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, roho za majini, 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 kwa jina la Yesu, roho za majini, roho za majini, roho za majini, kwa jina la Yesu, roho za majini, roho za majini, roho za majini, kwa jina la Yesu, roho za majini, roho za majini, ondoka, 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 ondoka sasa, ondoka sasa,
Bwana, wewe ndio unayeponya magonjwa katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe unaponya kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana mwenye uweza.
Kisha kila roho za uharibifu achilia kwa moto.
ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, kwa jina la Yesu, ondoka sasa, ondoka sasa, aga ondoke, aga ondoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila vifungo
Bwana,
katika jina la Yesu,
kila roho za mashambulizi, kila vifungo vya giza,
wewe ni Mungu uponyaye katika wewe ni Bwana,
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ondoka shetani,
jina la Yesu
wewe
nguvu zote za giza,
Yesu Kristo,
katika jina la Yesu.
nguvu zote za kutesa, nguvu zote za kutesa, haya toka, nguvu zote za kutesa, iko nguvu ya kutesa, iko nguvu ya kutesa, iko nguvu ya kutesa, toka, iko nguvu ya kutesa, iko nguvu ya kutesa,
Wako Baba unatenda Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu
jina la Yesu, achilia kwa moto.
toka kwa jina la Yesu, iko nguvu ya kutesa, iko nguvu ya kutesa,
Yesu Kristo ni Bwana.
wewe ni Bwana katika jina la Yesu.
toka, achia kwa jina la Yesu, iko nguvu ya kutesa, ondoka, ondoka, ondoka,
Asante Bwana,
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
ondoka, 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 ondoka,
Baba,
Asante Yesu kwa uzima milele.
ondoka, ondoka, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, ondoka,
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
ondoka, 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 na achia moto juu yako, na achia moto juu yako, na achia moto, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote ulivyofungwa, vifungo, kila aina vifungo ulivyofungwa vikuachie, kila aina vifungo vikuachie, kila aina vifungo, kila aina vifungo, kata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia vifungo vyote, vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, kwa jina la Yesu, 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 vifungo vinaachia, kwa jina la Yesu, vifungo vinaachia,
Wewe asante Mwokozi, asante Mungu uliye hai. Wewe ni Bwana, wewe unaponya, wewe unaponya, chia hama ndani ya mwili wake, toka ndani ya mwili wake sasa, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, unaweza kutosha katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, vifungo vinaachia, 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 vifungo vyote vikuachie
Wewe ni Bwana. Moto, fire, moto, moto, katika jina la Yesu, moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu Kristo, achilia moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Mwokozi mwenye nguvu na mamlaka. Chia, toka ndani yake, hama ndani yake kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Asante, wewe ni uko kazini. Toka, toka ndani yake, hama ndani yake kwa jina la Yesu. Hama, toka ndani ya mwili wake katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni